Umeisikiliza hapa. Wanetu kama kawa.
Kama kaa kwa sawa.
Mko fresh kabisa eh? Karibu sana kwenye The Big Cabin. You're most welcome mzee wangu.
Yeah, nashukuru sana. Yeah.
Imekuwa ni kwa mara ya kwanza sisi hapa kupiga story.
Yeah.
Baada unajua ni ukimya mrefu sana, ukimya wa siku nyingi sana. Naambiwa na wana Sinju kwamba ulikuwa kimya kinoma noma.
Sahihi. Sahihi.
Yeah, na hii hapa track imekuja sasa hivi, ngoma mpya.
Ndio.
Kulikuwa na target gani hizo za kukaa kimya au kulikuwa kuna changamoto na vitu kama hivyo?
Mara kwanza ukimya wangu ulikuwa ni changamoto za maisha tu kawaida. Baadaye ilikuja kwamba unajua nilikaa kimya muda mrefu.
Yeah.
It's been kama 2 years hivi. Kwa hiyo baadaye nimekuja nitakiwa kurudi sasa, unajua vitu vingi kwenye mziki vikawa vimebadilika.
Yeah.
Na game ikawa sio vile tu ambavyo tulikuwa tunafanya. Mwanzoni sisi tulikuwa tunafanya tu. Unaingia studio, una vibe lako, una rekodi, goma hilo hapo limetoka, yani ndio hivyo yani. Lakini mwisho wa siku wewe tunakuja kurudi kwamba inatakiwa sasa urudi sasa kwenye muziki, kaja kugundua kwamba kuna vitu vingi sana vimebadilika na muziki sio mazoea tena kama ilivyokuwa mwanzoni.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa mipango ikawa ni mingi sana.
Oh, kwa ulivyotazama kwenye generation ambayo inaweza ikafaa kwenye ujio wako mpya ukaona Jozi anakujia masikioni.
Si ndo new generation hiyo?
Si mmoja tu au anaweza kuba vipengele mpaka management ifanyaje?
Hamna Jozi, nashukuru yani kati ya watu ambao nimewapata kiwepesi, msikiti wangu unaswalisha anavyotaka. Ilikuwa ni Jozi. Kwa hiyo yani haikunisumbua Jozi Friday wote, ilikuwa ni simu tu.
Oh, sema wasanii mna tabia kukubaliana, alafu ngoma ikitoka ikianza kufanya vizuri, unaweza kuta ngoma uione kwenye YouTube, ukiuliza aliyeshusha nani, yule yule ambaye ushirikisha Jozi.
Jozi.
Alafu mwanzoni roho safi kama ulivyosema hivi hivi, ila end of the day matokeo ya wimbo yanasababisha mwisho unakuta Jozi anaanza kulalamika, mimi sijalipwa hata 100, ile ngoma siwezi kuipandisha mpaka nilipe.
Sahihi. Sahihi.
Ne. Mliweka sawa lakini
Vitu kama hivyo vinatokea na mara nyingi huwa inakuwa kwenye ushirikishwaji. Unajua unakuta msanii ambaye yeye ndo ana haki ya ule wimbo, mwanzoni yuko sawa, yani anawashirikisha kwa kila kitu, lakini anapokuja kuona kama mafanikio anaanza kuwapunguza wale washikaji. Hawa lazima wawe na jiras, unajua? Lakini nashukuru Mungu mimi tunaenda sawa.
Yeah.
Jozi umemsikia anasema kabisa yani.
Yeah.
Hawa.
Lakini pia umezungumza kwamba game sasa hivi ina vitu vingi sana. Kuna mambo kibao sana yameongezeka kwenye game.
Ndio.
Ulivyorudi kuna watu ambao unafanya nao kazi labda kama management au tu washikaji kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Labda umeachia ngoma hii, inabidi kuwe na promotions, ndio eh?
Yeah. Yeah.
Clip fulani hivi tuwe tunazisogeza, ma challenge.
Ndio.
Kuna watu hao ambao tunafanya nao kazi ama imebidi turudi tu hivyo hivyo?
Kuna watu ambao tayari tushaongea nao na kila kitu kinaenda sawa. Kuna mtu nishaongea yuko na anashughulikia masuala ya digital, yeye kashika hilo.
Yeah.
Kwenye masuala ya promotion ndo kama hivi tumeanza, na I think leo ndo tunaanza. Tunaanza kwa kila kitu kiko sawa.
Yeah, sure.
Of course hatuna management ila tuko na watu ambao tunafanya nao kazi.
Okay.
Yeah.
Ambao mnakaa mezani mnajadiliana tufanyaje.
Tufanyeje bwana hapa inatakiwa iweje, sawa.
Unajua ukimya wa Michael Don, mimi kwenye kuna jamaa mmoja aliachia wimbo wake akawa mimi nilipata nafasi ya kuongea na Tigwan. Katika wale ambao wametajwa mle niliongea na Tigwan, Tigwan akasema safi bwana, vijana game inabidi lisogee tu hivyo. Tigwan, Michael Don sikupata nafasi ya kuongea naye. Kwa hiyo Michael Don inaweza kuwa ni msanii wa pili pia.
Yeah.
Ulisikiza ile track ya yule jamaa And Some Power, track inaitwa Sema.
Ile track wala
Ulisikiliza au kaanza kucheka? Sasa kama
da jamaa wa ile track mimi nilisikiza japo kwa kutumiwa.
Alifanya kukutumia.
Mimi sikusikia, yaani kipindi mimi sikusikiliza. Nakumbuka siku niko nyumbani alinipigia simu of course, na binamu yangu mmoja hivi, yeye ni mwandishi wa nyimbo anawafuatilia sana. Anaitwa Bariki. Yeye alinipigia simu, "Oh, binamu vipi?" Nikamwambia shwari. Kuna habari gani mjini? Yeye kashasikia hapo. Mimi sijasikia. Nikamwambia habari gani? Habari gani vipi? Yani sielewi. Akaniambia kuna diss track imetoka. Of course anasema kuna diss track usiku, kuna ngoma ilikuwa imetoka ya kama nani, kama sio Maxi, kama sikosei.
Mex Cortez.
Asele ngoma mimi nilikuwa nimeisoma tu jina ya wimbo, nikasema nikipata muda nitaisikiliza. Kwa alivyoniambia kuna habari gani mjini, kuna diss track imetoka, nikajua labda Maxi.
Nikajua Maxi.
Nikamwambia hapana mimi sijaisikiliza ila nimeona tu jana caption ya Maxi katoa. Akaniambia sio Maxi, kuna ngoma imetoka Makambako, sio msanii anaitwa Power. Akaniambia hivyo hivyo. Power sio kakuchana. Ndo nashtuka kanichana. Power. Akaniambia hebu ngoja kwanza njoo WhatsApp.
Naenda WhatsApp ndo nakutana. Of course mimi si jamaa simjui.
Mm.
Na labda niseme tu, unajua kuna wakati nitakiwa respect, heshima, unajua.
Yeah.
Hatukatai kufanya diss track inatokea, si ndio? Na ndo game halisi ya rap, unajua. Lakini before ya kufanya diss track watu wengi huwa wanafanya research. Talk about diss track, mara mwisho ya huyu babako anachanana na Moni Central Zone.
Yeah, Motra.
Motra.
Na Montra the Future. Ile diss track ilifumbua vitu vingi sana na ni kweli vile vitu vilikuwa baina ya wasanii, havikuwa public, unajua? Kwamba mshikaji ashaizimia, si ni watu wengi walikuwa hawajui vile vitu, unajua? Lakini Montra alifanya research vile vitu na akaja kuvileta public, unajua? Na of course ndio maana Moni aliishiwa power ile ngoma. Yaani ngoma imetoka Moni akaishiwa power.
Hiyo pa gora lako.
Sahihi.
Yeah.
Ila jamaa alivyoongea mle ndani ubaya zaidi, yani kila mtu, mimi simu zilikuwa nyingi kwamba kila mtu anashangaa kwa sababu vitu alivyoongea mimi sijawahi fanya wala siko hivyo.
Da.
Kitu gani hicho alikisema kwenye track?
Kwenye track yeye anadai kwamba mimi nimekuwa mlevi.
Ah, okay.
So nimekuwa sijui ndo mlevi, yani
Yaani nimebobea.
Eh.
yani yeye sijamuelewa.
Yaani nimebobea.
Okay, yani unavyomtaja Masele cha Pombe na Doni yuko hapo hapo.
Eh.
Y Classic mimi sasa Y Classic mtu wa kwanza nikamwambia wewe, akasema bwana huyu jamaa hichi kitu cha Michael Don, huyu jamaa hatakuwa hajamfuatilia Michael Don. Mbona hili jambo halijui?
Ah, yeah.
Hajui kabisa.
Mimi nikahisi kama Y Classic ndo akujui wewe vizuri.
Ah, labda kuna ile
Asa mimi unasikia kitu ambacho watu wengi hawajui. Mimi panga pangua zunguka wote kwenye masuala ya muziki.
eh.
Why mimi anajua moment zote yani. Yaani mimi hata saizi ni stressed hapa nini, sehemu ya composure ni kwa why.
Ah, okay.
Yaani moja kwa moja why mimi hapa sielewi.
Mm.
Of course ananishauri vitu vingi sana. Umeona?
Au kuna ile ya kukutana siku moja moja hivi. Yaani amekuotea siku moja akajua ni kila siku.
Mmoja akajua ni kila siku.
Eh.
Asa ubaya sasa, bora unakuwa mtu umemwotea unamkuta kweli kalewa au vipi? Sasa mimi pombe situmii babu.
Yeah. Okay.
And some power, hakikisha diss track zako wewe unafanyia research bwana.
Nafanya research.
Mm.
Lakini mwisho wa siku mimi natamani kuonana na ujamaa.
Okay.
Tena ikiwezekana kwenye mic kama hivi.
Ah, yeah.
Yes, yuko sawa.
Mm.
Tukutane tu kwenye mic hivi nini?
Mimi ndo napenda. Yaani mimi napenda wasanii wao wanaongea kwa mic.
Na beat ziwekwe.
Yaani beat ziwekwe, sio
Ndio.
Ah, okay, hiyo nzuri.
mtaani.
Sasa
Uonekane.
Eh, nzuri.
Msitafutane mtaani huko, msitafutane.
mtaani mimi kutafuta wa nini? Wewe si umekuja on air kama hivi? Njoo basi.
Hapa hapa.
Hapa hapa tunakutana. Yeye anakaa hapa, mimi hapa.
Hivi si yupo eh? Ah, itabidi aje atuambie kama yupo.
Tutafanya research tujue.
Na hata aje atuambie kwamba yeye research yake alifanyaje.
Aje.
Yeah.
Au wapi alinikuta mimi nimelewa kama hivi.
Alafu baada hapo tunaweka beat.
Tunaweka beat, si ndio zake, si ndio yuko hapa.
Sawa. Basi hili tunalifunga, tutakuja kufungua mjadala siku ambayo huyo Handsome Power kama alivyoongea kwenye mic.
Yeah.
Naisubiri kwa hamu kubwa hiyo siku.
Unaisubiri hiyo siku. Basi kwa saizi hii mada tumeifunga.
Sahihi.
Yeah.
Sahihi.
Bana, sasa kuna mshikaji pia ambaye anaweza kaka isikiliza hii track inaitwa Siku, lakini hajajua ni message gani ambayo ulikuwa unajaribu kuipeleka kwa mashabiki.
Yeah.
Unaweza ukatuambia kwa dakika 0 tu hapa, kwa sababu time yetu pia imekata.
Okay.
Yeah.
Siku ni ngoma ambayo mimi humo ndani tuko watu watatu, kila mmoja anajaribu kuwasilisha mawazo yake tofauti kwa mwenza wake.
Yeah.
I mean mpenzi, mke, mchumba, unajua?
Mm. Yeah.
Vile ambavyo ni msisitizo tu vile ambavyo anampenda, anamkubali na ana ishara ya mapendo kila wakati juu yake. Yeah, kwa hiyo ni ngoma nzuri ya mahusiano.
Au ndio maana Jozi ulifurahia sana kwenye ulipoambiwa bwana utatia verse humu.
Okay.
Labda niwaambie kitu, Jozi hii ngoma tu nilimsikilizisha ngoma 4.
Kabisa.
Akachagua hii.
Ngoma 4 alichagua hii.
Yeah.
Kwa nini ulichagua hii?
Bana.
Nilichagua hiyo kwa sababu kwanza ni muziki fulani hivi unajua?
Una ukweli.
Yani yani kuachana na mtu ambaye unampenda inakuwa yani da unafikiria ni hiyo siku itakayofika kuachana na mtu ambaye mimi nampenda, yani itakuwaje kwaje?
Ulioachana na mtu unayempenda?
Nitakuwa kwenye hali gani hivi?
Uliwahi kuachana na mtu unayempenda?
Hapana, sijawahi kuachana.
Hujawahi?
Sasa Jozi lijitu la mapenzi.
Sijawahi kuachana na mtu ninayempenda.
Au huwa unaachana naye mapenzi yakiwa tayari ameshaisha eh?
Hapana, hapana. Mimi mtu ninayempenda mpaka leo bado niko naye.
Eh.
Wewe mpenda.
Sijawahi kuachana na mtu ninayempenda. Ndio maana nikaona mule kama hii siku hii, yani siku ikifika kuachana na mtu ambaye nampenda, sio itakuwaje kwaje.
Yeah.
Ndio maana nikafikiria mimi yani sitaki kuamini kwamba tutaachana, yani kwa mtu ambaye nampenda. Kwa hiyo nilivyosikia hiyo track mimi nikaona da yes, naweza nikafanya kitu kikubwa, na ukiangalia mule nimetisha, chorus imekuwa kali sana.
Okay. Kwa katika nne ukaichagua hii moja tu siku.
Chorus kali.
Ya, hiyo hiyo, alafu ni ngoma fulani pendwa, wewe mwenyewe ukiangalia tu ngoma zote zilikuwa kali, lakini mimi nikaona kwa namna ambavyo mimi nasikia na vile ambavyo wao walivyokuwa, kwa sababu tayari walishakuwa wameniwekea zile option ya kuchagua pale, nikaona hii hapa nikifanya inasogea.
Yeah.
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 Okay.
Yeah.
Basi sawa bana, thanks for your time. Au vipi?
Yeah.
Naona time yetu imekata sana, inabidi tuweze kulog out.
Au kuna chochote mzee?
Labda ndo malizie tunaipataje hii track bana? Doni alipotea ndo amerejea tena.
Sahihi. Chochote ni kwamba tu nataka niwaambie tu mashabiki zangu we are back na tumerudi tukiwa na energy mpya. Goma kama hilo hapo, aende tu hapo mijini kwenye madigito huko wakaenjoy. Vitu vizuri zaidi vinakuja.
Oh yeah.
Yeah.